Wapendwa watazamaji wa Undugu TV, amjambo. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo asubuhi ya leo, kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya Mitaboni, ambapo atakuwa anatuhudumia, atakuwa anatubariki, anatuinua kiroho, atakuwa akiendelea tu na kutuongezea matumaini katika maisha yetu ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, asubuhi njema ambayo ninakukaribisha ni kwa ajili ya neno la Mungu, na tunashukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Kabla hatujaendelea na neno, ningependa tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu uliye furaha yetu, Mungu ambaye unatupenda, unatujali kila wakati. Tunao wingi wa shukrani kwa wakati mwingine ambao umetujalia kulisikia neno lako. Nena nasi ili Mungu neno lako liuishe mioyo yetu, litutie nguvu na zaidi ya yote liweze kuimarisha mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Tutasoma neno la Mungu kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari huo wa 2 na wa 3. Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mtazamaji wangu, ningependa wiki hii yote tunene neno la Mungu, ama neno la Mungu linene nasi juu ya mpango wa Mungu juu ya familia zetu ama jamii zetu. Na jamii ni mahali ambapo kila mtu hukulia, kila mtu hulelewa, mahali ambapo kila mmoja anapata nafasi ya kujiendeleza katika maisha. Na tunaona ya kwamba mwanzilishi mwenyewe wa jamii ni Mungu. Na tunaona Mungu akianzisha jamii alikuwa na mpango mwema, alikuwa na makusudi yake ya kuianzilisha familia. Na tunaona lengo moja la Mungu lilikuwa akae karibu na mwanadamu, na angekaa karibu na mwanadamu ambaye aendelezi kizazi. Kwa hivyo Mungu akaweka mpango wa kuweko jamii, jamii ambayo inahusiana baba, mama, watoto na wale ambao wote tunakaa pamoja na karibu na wao. Na tunaona lengo la Mungu lingine ilikuwa ni kwamba aweze kupata kizazi ambacho kitaendeleza ile kumcha yeye, ile kumwogopa Mungu, ile kutunza maadili na hata mapenzi ya Mungu. Mungu alianzisha jamii ili hilo jambo likawa hivyo, kulingana na kitabu hicho cha Malaki sura ya 2 mstari wa 14 ukifika wa 15, unaona ya kwamba ulikuwa ni mpango mzuri wa Mungu kuwe na familia ili Mungu mwenyewe aweze kutukuzwa na hata kuheshimiwa na kupewa ile sifa yake kama Mungu kutokana na familia. Na tunaona pia kila familia inaishi maisha ya kubarikiwa, kwa maana mpango wa Mungu ulikuwa familia ikae maisha ya kubarikiwa. Na haya maisha ya kubarikiwa ni maisha kwanza kubarikiwa na amani, kubarikiwa na furaha, kubarikiwa na tumaini wakati tunakaa pamoja, na hata kubarikiwa na ile kuelewana na kukaa pamoja kwa umoja. Kwa hivyo Mungu alikuwa makusudi yake mengine yalikuwa familia ikae katika hali ya kubarikiwa. Na ndio tunaona hapa mahali tumesoma akinena na Abrahamu, anamwambia jambo la kwanza atamfanya kuwa taifa kubwa. Maana mpango wa Mungu pia wa familia zetu ni kutukuza na kutufanya tunawiri katika zile familia zetu. Na anasema pia na kukubariki.
Kukubariki ni ile kugunjasia kama mambo ambayo nimeyataja. Unabarikiwa na amani, furaha na mambo mengine, na unabarikiwa pia na vitu katika familia. Na tunaona makusudi ya Mungu yalikuwa mema sana na yalikuwa mazuri. Na asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa ujue ya kwamba hadi wa leo mpango wa Mungu ni ule ule, kubariki familia zetu, kubariki jamii zetu, kutufanya kuwa watu wa maana, watu wa kukumbalika, watu wa kuhitanjiwa na watu ambao wanaweza kulia pale. Na tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo yanatuzuia sisi kama familia, Mungu asitende mema katika familia zetu, Mungu hata asonge mbali na sisi, Mungu atuachilie, asisimame nasi, asituwezeshe kupata zile baraka ambazo alikusudia. Mambo ambayo yanatuzuia pia Mungu awe kando ya familia zetu, familia ambazo yeye mwenyewe alianzisha ili akae ndani yake. Mapenzi yake na mpango wake ulikuwa akae katikati ya watu wake katika familia. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanatuzuia na ningependa tuyaangazie hayo mambo, maana kuna familia katika Biblia sitaenda kutufunza hayo mambo ambayo yanatuzuia zile baraka za Mungu, yale maisha ya Mungu kukaa na sisi katika familia zetu. Na jambo la kwanza tunaliona katika familia ya Adamu. Adamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alimpa nafasi nzuri ya kuendeleza jamii. Na tunaona ya kwamba kuna shinda ambayo iliwapata walipokuwa anaishi na mke wake. Na shinda ambayo iliwapata, walipatwa na maisha ambayo ni ya dhambi. Na dhambi ikaingilia katika familia ya Adamu. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 2 hadi sura ya 5 mstari wa 32, unaona hiyo historia ya vile ambavyo dhambi iliweza kuingia kupitia Adamu. Na dhambi ilipoingia kupitia Adamu, mwanadamu akaanza kupoteza zile baraka za Mungu, akaanza kukaa maisha ambayo amewekwa, Mungu ni kama amewekwa mbali na yeye. Na tunaona ya kwamba dhambi ilileta maisha ya kujificha ficha. Kwa hivyo tunaona kupitia Adamu, Adamu alipoagizwa na Mungu mambo ambayo atayafanya na mambo ambayo hataki kuyafanya, aligeuka hayo maadili na kupitia mke wake akafanya dhambi. Na badala ya kubali dhambi yake, akaanza kukwepa lile jukumu la kukumbali, na baada ya kukwepa akaanza kuweka lawama. Na ni kweli katika jamii zetu inakuanga hivyo. Unaona jambo linafanyika, ukiuliza huyu anasema hata sijui, ukiuliza huyu anakwambia hata sitaki kujua. Na unapata ya kwamba badala ya turekebishe mambo, tunalaumiana, tunakwepa ukweli ambao umetokea. Kwa hivyo kupitia Adamu tunaona ya kwamba hii familia yake inatufunza dhambi ikiingia katikati yetu, tunaanza maisha ambayo ni ya kukwepa majukumu, kukwepa na kuwekeana lawama. Na pia tunaona vile Adamu alishirikiana na mkewe, walileta dhambi duniani, na hii dhambi hata wa leo inatusumbua. Mtazamaji wangu, ninataka kusema nini? Mungu alikuwa na mpango mwema, ni kwa ajili ya familia zetu, ni kwa ajili ya jamii zetu. Mpango wa akae na sisi, mpango wa tuweze kuendelea katika maisha ya kubarikiwa. Lakini dhambi ikaingia kupitia hii familia ya Adamu, ikaleta maisha ya kujificha ficha mbele za Mungu. Maana tunaona Mungu akitembea bustani kama kawaida yake, na anapata ya kwamba anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Anamuuliza hivyo, anamwambia nimesikia sauti yako bustani na nimetoroka na nimejificha. Kwa hivyo alijificha, na siku hizi sisi tunafanya hivyo, tunajificha ficha, maisha ambayo ni ya kujificha ficha huletwa na dhambi. Hivyo mtazamaji wangu, ningependa kukuambia nini?
Mungu anataka watu ambao wanachagua kumpenda. Ni vizuri uchague Mungu, ogopa dhambi na kaa maisha ambayo ni ya kumcha Mungu. Tusilaumiane kwa makosa yetu. Tukifanya makosa katika jamii, tukubali kuyakubali na kusameana. Tujue ya kwamba hakuna mahali tunaweza jificha uso wa Mungu. Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, mpango mwema wa Mungu akubariki. Elewa ya kwamba hakuna mahali utajificha Mungu, na ni vizuri ujue huwezi jificha. Jua uharibifu ambao unaletwa na dhambi, na hata kubali ya kwamba kila dhambi ina malipo yake, ina madhara yake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni maombi yangu ya kwamba ukumbatie mpango mwema wa Mungu. Kubali Mungu akae katika familia yako. Kubali Mungu alete baraka zake katika familia yako. Tuache maisha ya dhambi, maana yanaleta kujificha ficha mbele za Mungu. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana, akusaidie unapowaza juu ya familia ambayo Mungu amekubariki nayo. Ni vizuri uitunze kwa njia ya kuepa dhambi. Mungu akubariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye unatupenda na unatujali kila wakati, ulianzisha familia kwa kusudi njema ili watu wako wakae nawe, waweze kuendelea katika maisha ya kukucha wewe katika kisasi ambacho unatubariki nacho. Hivyo tunajiweka mikononi mwako Mungu, tusaidie tuweze kukwepa dhambi ambayo tumejua ya kwamba kupitia damu dhambi iliingia ulimwenguni na maisha ya kujificha ficha mbele zako yakaanza duniani. Baba, tunaomba utusaidie. Bariki mtazamaji wangu, mtie nguvu na bariki familia yake, ili Mungu ikawe familia ya kukucha wewe, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mpango wa Mungu juu ya familia. Hilo ndilo fundisho ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, na tukaweza kujua ya kwamba mwanzilishi wa jamii ama mwanzilishi wa familia ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ako na kusudi njema juu ya familia zetu, juu ya jamii zetu. Na kusudi lake ni ili akaweze kuwa na kizazi ambacho kinamtii, kinamcha yeye, kizazi ambacho kitaweza kuendelea kikijua ya kwamba kuna Mungu ambaye anafaa kuabudiwa vilivyo, kuna Mungu ambaye anafaa kuwa tunamtii kila wakati, na kizazi kikaweze kuendelea kama kizazi ambacho kimebarikiwa. Hivyo basi, mtazamaji wetu asubuhi ya leo, ninakuomba tu ili hilo neno tukaweze kulitia maanani, tukaweze kuendelea na kulitafakari vile ambavyo tumeweza kufundishwa na mtumishi wa Mungu, tukaweze kukaa familia ambayo inamheshimu Mwenyezi Mungu, ili tukaweze kupokea baraka kutoka kwake, na tukaweze kuendelea na kukua kama familia, tukiwa ni familia ambayo ama ni jamii ambayo imeweza kubarikiwa. Kile ambacho kitatuzuia tu tusije tukapokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi tu. Hivyo basi tukaweze kujitenga na dhambi, tukaweze kukaa mbali, ili naye Mungu akaweze kubariki familia zetu, maana ndiye mwanzilishi. Na Mungu angeweza kuanzisha kitu ambacho akimfurahishi. Familia ilimfurahisha ili akaweza na akaweza kuianzisha. So tukae katika hali ya kumheshimu, tuweze kumtii, tuweze kufuata maagizo yake ili akaweze kubariki familia zetu. Mtazamaji wangu, mahali ambapo utashinda ukiwa, zile kazi ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu akuongoze, Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe, na neema yake ikaweze kukutosha. Bye bye.